Mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa ni nini ambacho kinamfanya Zuchu aweze kung'ang'ania bado kuendelea kuishi na Diamond Platnumz. Ingawaje ni ndoa, lakini hebu sikiliza haya maneno ambayo Diamond aliweza kuyaongea na ishara tosha kabisa ya kuonyesha jinsi gani ambavyo hamtaki Zuchu, lakini bado inaonekana anang'ang'ania. Yasikilize vizuri, nitakwambia hapa nini ambacho Diamond Platnumz ameweza kukisema, alafu wewe utajaribu kupima kwa mzani wako, alafu tuambie mbona kama Diamond yuko open kabisa sasa hivi ameamua kufunguka wazi kwamba hamtaki Zuchu, lakini bado inaonekana kama vile Zuchu haelewi. Sasa kabla sijaweza kukwambia kila ambacho Diamond Platnumz ameweza kukisema, ingawaje naamini kabisa kwamba mimi kwa upande wangu naona moja kwa moja kinalenga kumweleza Zuchu kwamba Diamond hamtaki, lakini ndivyo tena Zuchu anashindwa kujiongeza kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini before tujafika mbali zaidi, mimi ninachokuomba, tazama upande kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, baada hapo like video kwenye comment section. Mwisho wa hii video utakuja kuniachia maoni yako baada ya kuwa umeweza kusikiliza hiki ambacho naenda kukwambia kuhusiana na zile kauli tata ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzisema, ikiwa ni namna ambayo ameweza kufunguka bila kutumia mafumbo kumwelezea Zuchu kwamba hamtaki, yani kiufupi anataka Zuchu aweze kusepa, lakini ndio hivyo tena, Zuchu anaonekana kung'ang'ania zaidi kwa sababu anaamini ile ndoa aliyopo ni halali zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa zile stories zote ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale na zinaendelea nyuma ya pazia, lakini kupitia vyanzo vyetu vya kuaminika basi nakuwa nakuletea wewe hapo, unapata kujua nini ambacho kinakuwa kinaendelea kwa mastaa wako wote ambao unawakubali. Watu wengi sana najua wanafahamu juu ya sakata ambalo linaendelea sasa hivi na linazidi kupamba moto kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kuna machache ambayo yako mtandaoni na yana trend kwa sababu kuna baadhi ya watu wameweza kuyaspread huko, lakini kuna mengi zaidi ambayo ni mazito. Bwana, naona yanazidi kuendelea kutembea kimya kimya bila ya kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii reaction ya hawa watu wawili ikoje. Na ukiangalia Zuchu bwana amekuwa sasa siku za hivi karibuni hapendi sana kuonyesha reaction yake mbaya au pengine kuonyesha jinsi gani ambavyo anaumizwa na Diamond Platnumz kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo yote ni kwa sababu anaamini kufanya hivyo atakuwa ni kama vile anajidhalilisha tu, kwa sababu yeye ndo aliyataka haya yote. Sasa sakata kubwa na chanzo cha hiki ambacho nataka kwenda kukwambia ambacho Diamond Platnumz ameweza kukisema ni kuoa mke wa pili. Of course hilo ndo lilikuwa kosa kubwa sana ama chanzo cha Diamond kuweza kuingia kwenye mgogoro na Zuchu na kufikia hatua ya kumtamkia haya ambayo nataka kwenda kukutamkia hapa, nataka kwenda kukuambia hapa kuhusiana na kile ambacho Diamond ameweza kusema na Zuchu. Mara ya kwanza kabisa hili sakata lilianzia pale ambapo Diamond alikuwa ana date na Rita, na tunafahamu Rita ni mwanamke ambaye zilizuka skendo nyingi sana, mengi yalisemwa kuhusiana na Rita na Diamond Platnumz, lakini yakaenda baadaye tukashuhudia kama amepoa, yakaja yakaibuka tena kwa mara nyingine tena, alafu pia yakaja yakapoa. Mpaka sasa hivi tulikuwa tunaamini mwanzoni zilivyokuwa skendo skendo zinakuja kwamba Diamond anataka kuoa mwanamke mwingine, wengi tulikuwa tunachukulia kwamba huenda akawa Rita, lakini ngoma ikaja kuwa tofauti kabisa, kwa sababu Diamond alijaribu ama aliamua kuwa surprise watu kwa kumleta mwanamke wa tofauti. Haya sasa mambo yakaenda baada ya Diamond kuweza kumchukua Alia. And of course wengi walionekana kumsupport sana Alia na kusema kwamba ndio kipenzi sahihi kwa Diamond Platnumz, ingawaje hawajui nini hasa ambayo ilikuwa ni sababu ya Diamond kuweza kuamua kwenda kuishi na Alia, lakini kumbe wakati yote ilikuwa inaendelea ni dhahiri tu kwamba Diamond ni kama vile alikuwa amechoshwa na Zuchu. Yaani ukiangalia matukio yote ambayo Zuchu alikuwa anapigwa tangia huko nyuma kwenye shows, Diamond anakataa kukaa naye, matukio mengi mengi, yani kudate na Rita Diamond na vitu kama hivyo. Yote kumbe ilikuwa ni namna tu ya kumkwepa Zuchu ili mwisho wa siku aweze kukaa mbali, lakini kwa jinsi ilivyokuwa inaonekana ni kama vile Zuchu alikuwa hajakubali kuweza kukaa mbali na Diamond Platnumz kwa sababu aliamini ile ni nafasi yake, alafu pia anastahili kufunga pingu ya maisha. Maana yake ni kama vile amejipa access ya moja kwa moja ama full control ya yeye kuwa Diamond Platnumz, kitu ambacho anaona kabisa kwa sasa hivi ni kama vile ananyimwa kile ambacho anastahili kupewa. Sasa ukiachana na hayo yote ni kwamba Diamond amekuja kuwashangaza watu wengi zaidi kwa kusema maneno haya, ambapo hii ni baada ya yeye Diamond Platnumz kuonyesha kuona kwamba ni kama vile Zuchu haoneshi dalili zozote za yeye kuweza kuachana na Diamond. Yaani ingawaje mambo yamezidi kuwa mabaya zaidi, mambo yanazidi kuwa magumu zaidi, na Diamond kuweza kumfanyia kila kitu ambacho nikiweza kibaya, kumuolea Zuchu mke mwingine, lakini bado Zuchu anaonekana kuumia, ila anazidi kupotezea tu hayo maumivu bila kuweza kuchukua action yoyote. Ndipo ambapo Diamond Platnumz akaona hapana, huyu sasa itabidi amfungukie tu ukweli, kwa sababu yawezekana akawa haelewi nini ambacho Diamond anamaanisha kwa wakati huo. Sasa ngoja nikupe story ya huyu bidada ambaye nataka nikwambie kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond na yeye, alafu nikuelekeze kiundani zaidi ili upate picha kamili la story ikoje. Tunafahamu yule video vixen kwenye ngoma ya Diamond ya Msumari. Of course ni latest song, ni wimbo mpya, na huyu video vixen ukimwangalia vizuri ndio yule ambaye tunaweza kumuona kwenye ngoma ya Yatapita. Of course ndio huyu huyu. Sasa kwa nini Diamond amemrudia huyu vixen na amemrudia katika kipindi ambacho hili sakata la yeye na Zuchu swala lao kuwa hoti sana, ni issue imekaa kimpango zaidi. Yaani kifupi ni kwamba Diamond alikuwa na date na huyu bidada, lakini kisirisiri sana. Hizi ni taarifa za chini chini ya carpet sana, na ni kuna moja ya kipande ambacho kimevujishwa na Juma Lokole, amejaribu kudokezea kuhusiana na hii story, lakini inasemekana kwamba Diamond alikuwa na date na huyu mdada. Baadaye stories zilivyotaka kuvuma kidogo alipotezea. Sasa basi, baada ya kuona hili swala kwamba amemolea Zuchu mwanamke wa pili, lakini bado Zuchu haonyeshi dalili zote za kuweza kuondoka, akamtumia huyo video vixen kwenye wimbo mpya kimahaba zaidi. Na ikumbuke kwamba kuna moja ya taarifa ishawahi kutrend kwamba Zuchu aligomaga kabisa Diamond asiweze kushoot na huyu vixen, lakini Diamond alikataga akashoot naye kwenye ngoma ya Yatapita. Kwa hiyo ni kama vile kurudia kushoot na huyu vixen kwa mara nyingine kwenye ngoma yake mpya ilikuwa ni mpango wa kumuumiza Zuchu, kwa sababu anajua Zuchu alishakuwaga na wivu juu ya huyu vixen, na kuna kitu ni kama vile Zuchu alikuwa amekishtukia kwa Diamond na huyu vixen. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama vile alikuwa hataki waweze kuwa na ukaribu wowote ule. Sasa ngoma haikuishia hapo. Unaambiwa kwamba Diamond alivyoamua kushoot na huyu vixen aliamini pengine Zuchu angeumia zaidi, na aliamini pengine angeweza kuchukua maamuzi yeye kuamua sasa kumove on, kwa sababu matukio yamepigwa ya kutosha sana mpaka sasa hivi, kwa kama mtu wa kuondoka angeshakuwa ameondoka. Lakini Diamond akaona bado mambo ni magumu zaidi. Sasa kwa sababu Zuchu amekuwa ni mtu fulani wa kumlalamikia Diamond kwa kila kitu, Diamond ametoka na kusema kwamba au kama vipi niweze kumuoa na huyu mwanamke, na alikuwa amepiga picha akiwa amesimama amemkumbatia kwa nyuma hivi kidogo huyo bidada, na akauliza kwamba au kama vipi nioe na huyu watatu. Hilo lilikuwa ni swali ambalo Diamond alikuwa anauliza, na kwa namna moja ama namna nyingine ni kwamba alikuwa anajaribu tu kudeliver message kwa Zuchu kwamba anataka kumuoa mke mwingine, yani lengo lake kwamba ajaribu kutisha ama kutengeneza mazingira ya Zuchu sasa aweze mwenyewe kusurrender na kuweza kuachana na Diamond kwamba okay, ngoja basi niwapishe wenzangu wengine ambao pengine wanaweza kaiweza hii vita. Hiki ndicho ambacho Diamond Platnumz alikuwa anamaanisha kwamba pengine kama Zuchu asipokubali huenda akamuongeza mke mwingine ili sasa apoteze kabisa concentration kwa upande wa Zuchu na Zuchu aone kabisa kwamba yeye hana nafasi kwa Diamond Platnumz. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Diamond mpaka sasa hivi anazidi kukifanya? Maana kinaonekana kinazidi kuwa ni cha machungu zaidi kwa upande wa Zuchu, ingawa Zuchu mwenyewe haonyeshi dalili za kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki kitu? Comment yako ikihusika hapo chini tutakomentisha sana, lakini kabla ya yote hakikisha tu umesubscribe kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo utapata taarifa zote ambazo ni exclusive kabisa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, mpaka next video. Bye bye.